Ibrahimu alipokosa chakula alikwenda Misri na mkewe Sara, wakapata chakula. Mambo mengi yamefanyika hapa Afrika mazito, na Mungu siku za mwisho ataitumia hili bara. Nataka nirudie, God is going to use this continent, the continent of despised fellows. Kuna baadhi ya watu wasimamao hapa, wakao hapa, Mungu atawatumia. Dunia iko njia panda. Nataka nisikie unasema maneno hayo. Hebu sema dunia iko njia panda. Dunia sasa hivi ninapozungumza iko njia panda. Kuna ulimwengu mpya unataka kuzaliwa. Naongea maneno haya kwa sababu ni ya mwisho mwisho kuyaongea, kwa maana kwamba kabla hatujaingia kwenye dimension nyingine. Ulimwengu mpya unataka kuzaliwa. Listen to me. And I'm speaking this prophetically. The new world order is about to take place. Ulimwengu mpya unataka kuzaliwa. Na huu ndio ulimwengu unaozaliwa upya. Mataifa yote ya dunia yanaelekea kwenye kuchanjwa. Wale watakaokataa kuchanjwa, hutaruhusiwa kupanda ndege, hutaruhusiwa kusafiri, hutaruhusiwa kuingia kwenye maduka, hutaruhusiwa kuuza, hutaruhusiwa kununua. Ingawa kwenye mataifa mengi chanjo zitaanza kama kujitolea. Lakini ilikotokea chanjo wataanza kusema wale watu waliokataa kuchanjwa ni hatarishi, kwa sababu wale waliochanjwa wameshinda virusi vya korona. Wale ambao hawajachanjwa, ili wasiambukize wenzao, wasiingie kwenye maduka, wasiingie kwenye daladala, wasiingie kwenye train, wasiingie kwenye public. Kwa hiyo wale ambao hawajachanjwa wataonekana nuks, wataonekana balaa, wataonekana adui wa dunia. Kwa hiyo dunia itapasuka vipande viwili, waliochanjwa na wale ambao hawajachanjwa. Ndugu yangu, usifikiri tunaogoma kuchanjwa ni ufufuo tu. Marekani kuna jamaa wenzetu na sisi nao hawachanjwi. Uingereza kuna jamaa nao hawachanjwi. Ufaransa wako jamaa nao hawachanjwi. Kwa Wayahudi kuna jamaa nao hawachanjwi. Kila taifa sasa hivi limegawanyika kwenye makundi ya wanaochanjwa na wasiochanjwa, wanaopokea alama na waliokataa alama, wenye sumaku na wale ambao hawana sumaku. Dunia imegawanyika kwenye vipande viwili. Baada ya chanjo kukamilika, dunia itachanika vipande chwa, waliochanjwa kushoto, wasiochanjwa kulia. Chagueni hivi leo. Itagawanyika kwenye vipande viwili. Na nisikize na mama nataka kuambia. Mzungu anajua sisi ni wabishi, lakini anatutarget sisi. Kwa hiyo atasema kwanza anaweza kuleta chanjo salama. Mkachanjwa watu kadha wa kadha, alafu kapita mwaka mmoja mkaulizana mbona sisi tuko salama sasa? Alafu watu wakaanza kuwangonga kuambia mbona sasa hamna lolote? Mbona watu wamechanjwa na maisha yanaendelea? Mkaingia kichwa kichwa, mkaletewa lile lenyewe. Lile li 666. Kwa hiyo sikiliza nikwambie kitu. Nchi hii ambayo mimi nimesimama juu yake ndiyo nchi ambayo Mungu ataitumia kwa ajili ya kuleta uamsho katika ulimwengu ujao. Nirudie tena, mtu mwingine hajanielewa kwa sababu anajua ni mahubiri. Nchi hii ambayo mimi nimesimama juu yake, na nchi hii nimesimama kama kuhani wa nchi hii, kwa maana ya kuhani wa kiroho na kuhani kama mtunga sheria wa nchi. Nasema nchi hii itatumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Watakaotumiwa ni watu wake mmoja mmoja ambao wataamua kusimama na kusema nachagua kusimama na Bwana, ingawa jeshi limejipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni mwake, ili mradi yeye atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Ni wale watu watakaosimama wakisema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa wakaanguka.
Ni mtu atakayesema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Mtu atakayesimama na kusema maneno haya, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mtu atakayesimama na kusema lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Bwana. Mtu atakayesimama na kusema Mungu nayemtumikia ataniokoa na moto wako, e mfalme. La, la, kama ataniokoa niko tayari kuteketea, lakini siwezi kusujudia sanamu iliyowekwa. Ni mtu atakayeikana nafsi yake akasema ninatoka kwa Mungu na kwa Mungu nitarudi. Hao ndio Mungu atawatumia, sio wale watu waoga wakufa wale, sio wale watu wakisikia sauti nakimbia. Nataka nikwambie walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Sisi ndio Kushi wa leo, ndio Kushi wa leo. Hebu sema ndio, ndio. Nizungumze na mtu. Nizungumze na mtu. This nation is about to be used by God. Mtu aniuliza, wewe Gwajima, sasa wewe ni mbunge wa jimbo, unahangaikia nini hapa? Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Ni heri kuwa bawaba nyumbani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Na taifa hili litatikiswa na nguvu za Mungu kupita kawaida. Nirudie tena. Taifa hili Tanzania litatikiswa na nguvu za Mungu za kupita kawaida. Mungu atawatumia wanaume na wanawake. Kila kilichotamaniwa na Kushi kitakuja miguuni pako kwa jina la Yesu. Kila ulichokitamani kitakuja miguuni kwako kwa jina la Yesu. Ila wako walinzi, hebu sema walinzi, wanaokulinda wewe ili usipenye. Walinzi wa kijini, walinzi wa kimizimu, walinzi wa kipepo. Kwenye ulimwengu wa roho ilishajulikana kabisa wewe ndiye. Yaani wewe ndiye, ilishajulikana wewe ndiye. Na ndio maana baada ya kujulikana unapigwa vita. Kabla hao wote hawajasema, hawajakuweko, sisi tupo. Kutokea kwa Hamu kuja kwa Kush mpaka sisi tupo. Baada ya Nuhu tu tupo. Wale wanaodai walikuweko hawakuweko, wamekuja juzi juzi. Wale ndio wanatamba watumalize sisi. Nataka kutamka hamalizi mtu kwa jina la Yesu. Nasema hawamalizi watu kwa jina la Yesu. Tanzania na watu wake na rais wake na wabunge wake na waziri mkuu wake, Tanzania na mali asili yake vitakuwa salama mikononi mwa Yesu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Ninawakamata walinda mlango wa kijini kwa jina la Yesu. Enyi walinda mlango wa kijini mnaoilinda Tanzania ili isiingie kwenye hatima iliyoitiwa na Mungu, ninawakamata enyi walinda mlango wa kishetani, walinda mlango mizimu, walinda milango majini, walinda milango wafalme, walinda milango, na wakamata mtu yoyote anayenilinda nisiingie kwenye mlango wangu wa baraka. Mlango wangu wa baraka funguka. Mlango wangu wa mali funguka. Mlango wangu wa ndoa funguka. Mlango wangu wa ustawi funguka. Mlango wangu wa upenyo funguka. Ninawakamata walinzi wa mlango wanaolinda mlango. Inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni, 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 inukeni malango ya milele, inukeni malango ya milele, inukeni, inukeni, inukeni. Waambie wainuke, inukeni, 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 inukeni kwenye ulimwengu wa roho. Na iachia Tanzania, na iachia Tanzania na kuhani wake, kuhani wa Tanzania, nenda, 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 nenda kuhani wa Tanzania, nenda, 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 go, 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 go. Reka pasata. Nenda kuhani wa Mungu, nenda kuhani wa Mungu, kuhani wa Mungu, nenda Kush, Kush, nenda, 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 pesa kapa. Na fyeka walinda milango, waliokulinda usiolewe na fyeka, waliokulinda usisafiri na fyeka, waliokulinda usianze biashara na fyeka. Amen. Amen. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Kaa kidogo.
Kaa kidogo, dakika chache tu.